It's Iyani live on SPM Buzz and Sauti TV. And we are live for the Oktoberfest official launch. Superstar, amazing year for you, by the way.
Yeah, manze.
One word to define this year for you.
I think imekuwa fruitful.
What for?
And full of growth.
And full of growth.
Yes.
Talking about growth, hebu angalia hii scale yako Iyani this year.
Yeah.
Amegrow to level gani?
It depends na nikiweigh from maybe a scale of 0 to 100 ama 0 to 10.
Say, let's start from 0 to 100.
0 to 100. I think nimegrow to a scale of 70%. I'm still here to meet the remaining 30, but inaenda kukuwa amazing. Tuko na some very good measures together with my team za ku make sure that by next year we are at a very good place and we are cruising nicely.
Inshallah.
Inshallah.
Now, talking about this year, Iyani, first of all, before tuingie mambo ya hii mwaka kwako, najua kuna vitu mingi, kuna Afrima Award inatungoja, kuna harusi, sijui kama kuna ruracio.
Yeah. Yes. Yeah. Manze. Yeah.
Sielewi msanii ako in love na ameenda public.
Manze. Ndio hiyo.
Hey, noma sana. Iyani, congratulations on what you've done this year so far.
Yeah. Asante. Thank you so much.
Now let's talk about Oktoberfest coming up.
Yeah.
I know wewe ni msanii ambayo umefanya show na you perform at Oktoberfest before.
Yeah.
Let's talk about experience.
Before, yeah.
First time performing at October and then being here tonight for the Oktoberfest launch again.
Yeah. Yeah.
How is the feeling?
The feeling is amazing na pia inaonyesha growth in the music industry, and I really want to thank Oktoberfest kwa ku make sure that every year they have something lined up for the fans and also for the artists, because hii ni one of the opportunities zenye me personally na feel na get to connect more with my fans. So to many more of Oktoberfest, na pia nimependa the growth because this time round tukikuja kuifanya, I'm coming with my full team. Takuwa pale na bandi yangu, takuwa na MC wangu, yani nakuja yani full house. Hii si ya kukosa. So any place mtaona kuna a stopover ya Oktoberfest, ikuwe Nakuru, ikuwe Eldoret, ikuwe Kisumu, ikuwe Mombasa, make sure you pull up because inaenda kukuwa amazing na inaenda kukuwa so crazy.
So crazy.
Yeah.
Now this time unakuja na band.
Yeah.
Apart from band, what else are you planning to spice up for your fans this time at Oktoberfest?
Singependa kutoboa zote, but maybe naweza tembea na shemeji. Ni muintroduce Kenya mzima wamjue.
Ni kuweka statement.
Ni kuweka statement na kumark territory mapema. Manze.
Talking about Oktoberfest, how was the performance?
Yeah.
Do you have a best performance?
Do I have?
Your best show, your best moment?
Yeah. My best moment ilikuwa 2021. I was part of the Oktoberfest na tulikuwa tuna perform Eldoret. It was my first time in Eldoret na the love was so amazing, the love was so crazy. Na man, I can't wait to be back there. Yeah.
Can't wait to be back there.
Yeah.
Talking about Oktoberfest performance, you've gone to different towns.
Yeah.
Going back to one town, what is that one town?
Yes. Yenye I really want to go back to.
Yes, Eldoret.
Eldoret. Eldoret. Na feel the love.
Why Eldoret people?
The love is crazy and the love is so amazing. And I feel too the vibration is always right in Eldoret. And I look forward. But haimaanishi ati hata Nakuru, I was in Nakuru, but I'm really looking forward to being back there. Nakuru pia nimekuwa nikireceive so much love and so much support.
To your fans ambao they have to buy the ticket for Oktoberfest, what do they need to do?
Yeah.
Like, what's the miss out? Like, if they're missing out, what are they missing out?
Yeah. Manze, anza tu kusave mapema and the tickets are very, very affordable. So we anza kusave mapema and make sure you mark the dates and be there. Hiyo tu ndo kenye, hiyo ndo requirement. Watu waanze kusave mapema. Ndio siku ikifika unafika pale with your ticket, usimiss the opportunity. So many amazing artists wanaenda kwa pale aside from me. Like, this is a chance for you to get to experience the Kenyan talent on a totally different level. So, yani you guys are not ready. Na hii ukikosa, usingoje kuambiwa story. Pull up, man.
Lazima wa pull up.
Yeah.
Iyani, talking about your performance, I know you have a special set.
Yeah.
Kuna ngoma unaanza nao kwa stage, kuna ngoma unatoka nayo kwa stage.
Yeah. Yeah.
But this time, take me through the playlist.
Yeah.
Tuna ngoma ngapi hapa performance ni how many minutes? Because you're doing it live.
Yeah. Performance yangu basically itakuwa ya 1 hour na kama kawaida because nafurahia kuconnect na mafans wangu, tutaanza na furaha alafu tukuje tuteremke to good vibes kidogo kidogo, ni kumbuke wale wa Kenya wote wenye ni patriotic, tunaingia hapo tunaweza. Alafu after that tutakuwa na short set yenye iko na ananitaka na iko na uongo gani. Then after that na iko na mafans madem na pia mimi manze niko in love, tunaingia kwa unanifaa hapo, tunaimash up vizuri sana. Alafu tukitoka hapo tunadonjo maber, tukikifo cha mende, tukimalizia set. So inaenda kukuwa amazing sana and you never know. Kwa hii performance yangu naweza pull up some other artists wakam. Kutakuwa na so many surprises. So we tokea tu show and expect nothing but the very best from me.
The very best for you. Talking about Donjo Maber.
Yeah. Yes.
Iyani, you've done, you've delivered, you've proved one hit maker.
Yeah.
But hii Donjo Maber, let's talk about it.
Yeah, true, man. Yes.
It has opened doors for you.
Yeah.
Just to mention, ulikuwa the Kenyan artist ambao ulikuwa selected Actually, the second artist to perform at a World Cup qualifier match. Na uliimba pale mazee Kasarani.
Yeah, it's so true. Ilikuwa massive. Yeah.
Talking about Donjo Maber, ime turn around things for you aje?
I think Donjo Maber imekuwa life changing, imeni openia so many opportunities zenye kwa life yangu sikukuwa nishaipata. World Cup qualifiers being one of them. Na pia imenipeleka to places nikapatana na so many people wenye wamekuwa very influential pia kwa life yangu. Na I feel this is just the beginning for Donjo Maber because it's a track that I curated. Yani ngoma ilikuwa na purpose yake nikimake. And I took time with it because I wanted to make sure I've done the best with the song. So ukiangalia hata from the steps, from the creation to msee mwenye amekuja akafanya mixing, the mastering, the arrangement, it's all different people. And it was very, very intentional. So for me, Donjo Maber imekuwa life changing, na pia na feel this is a perfect time ya kuonyesha the outside world what Kenyan music is all about, because Donjo Maber is a fusion of the urban music and the traditional music, which inaborrow some elements from the Luo culture. So na feel this is just the right time ya kufuse na kuonyesha pia dunia that ni aje hii culture yetu, now we are taking it to another level. Na me, I wanna do it the Kenyan way. Sitaki kuifanya the Nigerian way because I really respect what they are doing and how they are doing it. Na respect how Tanzanians are doing it, but mi nataka kuifanya the Kenyan way. Yani mtu akisikia, I feel like this is something totally different and something new.
Yani, umehack hits bana.
Yeah.
What is the secret bana?
The secret tu ni kustay consistent and true to yourself and sticking to the team that understands you. Me, the same producer mwenye amekuwa akiniproduce back then is the same guy I'm working with. The same guitarist, same manager. Like, mi niko na timu ya wasee wananielewa na tumetoka mbali, so it's so easy for them kuniambia ni aje hiki tunafanya iwezi. And hiyo ndo na feel kitu na lacking mostly kwa artists. Ukikosa msee wa kukuambia ukweli, wa kuambia ni aje nje yenye tunatake is not the right route, then trust you me, you are not dealing with the right people. But for me, niko na a very solid team wenye tumekuwa nao for over the years. Wengine tumekuwa nao 12 years, wengine tumekuwa nao 8 years. Na mi na feel niko na very strong backbone. That's why I'm who I am today. Mimi siko hapa ati peke yangu. Even Kido, let me tell you guys a story. This is one of the guys mwenye amecontribute a very, very big percentage to my journey. Tumekuwa tukipatana so many times, ukini advice, ukiniambia niaje fanya hivi, and I always listen. So leo manze mimi kukupatia pia your flowers. I'll always, me anytime tunafanya interview, I'll always do that. Kido amewalk journey na mimi, ameniona nikiwa at my down, ameniona nikiwa at my peak, and I'll always respect you as a brother. I'll always appreciate you na man, I'm so happy for you pia.
So happy for you.
Shukran sana.
Talking about your growth.
Yeah.
Naona sijui ni alikuja kama fan, sijui unakula stock. Tumeona shemeji Kemunto. Eh?
Guys, this is where we end the interview na tunasema imekuwa real. No, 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 I'm kidding. Yeah.
Let's talk about your new chapter in life.
Yes.
I know most of the people, they admire your life, they want to be in your shoes right now.
Yeah. Yeah. Yeah.
But as an artist, kuadmit, kukubali, kuweka mtu wazi na kusema ni aje, she is the one for you.
Yeah. Yeah. Yeah.
You've talked about her, you praises her, amekuwa supportive to your system as well.
Yeah. Yeah.
Pia mna look forward for greater things.
Yeah.
How is it so far kuweka relationship public?
Yeah.
Najua mafans, kuna wale mafans wameboeka.
Yeah, it's so true. Kumekuwa na so much criticism, but at the end of the day, mi kenye mi husema, every saint has a past and every sinner has a future. Na to me, what matters ni step yenye niko currently in life. This is the part yenye mi God ameniweka hapa at this moment, and this is the journey that I'm meant to walk. So mi ni msee true, na mi ni msee, I love being true. Na kama kitu ni yangu, I take it with so much respect and so much love. And I put it out there, na Kemunto amekuwa one of the realest people in my life. Na mi niko so excited kuwa kijani na yeye. Na hey, I just thank God for everything. Na thank God that Ali step into my life. And I'm really looking forward to a bigger and a brighter future together. Yes.
Ameturn around things for you aje? Amekushape up aje as an artist? Ana play role gani by the way? Watu wajue ana play role gani kwa life yako kama msanii.
Yeah. Mostly ni emotional support. Kemunto amekuwa there. Kuna zile times zenye nilikuwa na feel like the world is against me, amekuwa kin support, amekuwa kini push. And behind the scenes, najua people have a different perspective about her, but behind the scenes, she's one of the realest people you'll ever meet. She's one of the kindest people you'll ever meet. Na mi manze tunampenda na mu appreciate sana because amekuwa one of the solid people na amekuwa very instrumental kwa mziki yangu na pia kwa maisha yangu. Like, ni mtrue tu. Na mi, that's what I'm looking for in life. Niko na very solid team ya wasee wa true, and sasa na feel niko na partner mtrue na yeye na ni msolid pia at the same time.
Mbona ulimweka sana kumweka public? Ulichukua time.
I didn't take so much time. Ni juu pia good things take time. Good things take time now. But when the time is right, you just put it out there. Nilikuwa nangoja the right time. Now when the right time came, I didn't have to hide it. I just put it out there. Hey, manze.
What is that one thing you love about Kemunto? Like, I don't know if you guys stay together, but there's always something about Kemunto.
Yeah. Yeah. Yeah, we don't stay together, but Mimi napenda personality ya Kemunto. Napenda her personality, like behind the scenes, leave alone social media because people have different faces, but behind the scenes, she's a really cool person, ni msemo understanding, she's very loving, she's very caring, like she's a totally different person for me. And that's what I really love about her. Na pia, Kemunto ni akona tu that soft heart. Manze.
So you're calling other artists waeke watu wao online?
Weka mtu wako tumjue kidogo, hata wewe tunangoja bana.
Wangu wako wako.
Weka, weka. Manze, if you find the right person na you feel it's the right time, wekelea manze, mi sioni haja ya kuficha kitu yote.
But mbona watu wanafichanga watu wao?
I think ni preference. Hata mi nilikuwa hivyo at some point, nilikuwa like ni aje, I just want to keep my private things private. But inafikanga tu time then you're like, ah, let me just put it out there. Let the world know. Inaonyesha pia you are so happy and proud of who you're having in your life at that moment.
Haijakuletea pressure so far kuwa the perfect couple pale online? Sijui mkienda out lazima mvae nguo match kidogo, umshike mkono nini?
Right? Pressure ni mingi, criticism ni mingi, but at the end of the day kitu si huambiana, mi ndo namdate na yeye ni mimi ndo anadate. So at the end of the day it's all about us, it's not about everyone else. Na when it comes to relationship, mi na feelingi mtu mwenye anajua ni wewe mwenye uko kwa hiyo relationship na partner wako, but the moment you start listening to other people, kuna so many stories. By the way, me after hii story kumekuwa mademo wamekuwa kislide kwa DM yangu sana sana sana. Pia believe it's the same for her. So madem manze, poleni jo, but ni hivyo.
How do you handle this? Wasee wana DM na ku DM, mnapatiana masimu, ma password logins.
Yeah.
Hebu nijibie huyu.
She's a public figure na ni dem mrembo, so mi nilikuwa na expect hiyo, nilikuwa najua sasa lazima wataingia kwa DM nini nini, which is a good thing. Pia inaonyesha ni dem mrembo na ako fiti. Pia mimi madem kuslide kwa DM yangu inaonyesha that I'm a good guy na wanaweza penda hiyo chance, but unfortunately for now, mi manze niko sawa.
Kwa sawa.
Yeah.
Because most of the people watakuwa, hey, una date msanii, DJ, hey, lawyer, red flag. How did you convince her to love you? Because I know there are limits.
Yeah. I think love is not even about convincing. Na kenye mi husema you never choose who to fall in love with. Ni choice yenye roho make. Na once the heart has decided, who are you to deny? Kuna vitu zenye unaweza control. Unaweza amua mahali mkono itaenda, unaweza amua where you want to take your head, unaweza amua where you want to take your legs, but you can never choose the direction that your heart is supposed to take. So for me it was a natural thing.
All right.
Tulipatana, tukavibe, and that was it.
Hamkupatana Bongo lakini finally, finally, Afrima Awards nominee.
Hatukupatana, tulipatana Nairobi.
How's your feeling?
The feeling is amazing. Inaonyesha we are taking Kenyan music to the next level. Na mimi niko so grateful that this time round, si mimi peke yangu nimekuwa nominated, or it's not just one artist. Tuko na like 7 different artists from Kenya. This is a very good beginning for Kenyan music industry. Na feel manze, if you're out there, enda kwa hiyo link ya Afrima, vote for every artist. Unikumbuke pia pale, make sure umeingia umenivotia, vote for BN. Nimeona Bridget Blue ako ndani. Ngoma yangu tuko na vijana baru, mwana from Vijana Barubaru and Sedo. Like vote, kuna Wakadinali, so many people. Let's go show love. Tulete hizi Afrima zote hapa Kenya.
Thank you so much. To your fans, one word to them.
Anytime. Ikibamba sana basi pull it up. Selector cheza doba once from the top. Oh no, donjo maber, donjo. Donjo maber, donjo maber. Ndeni manze mnifollow. Jina ni Official Iyani, and thank you for the continuous love and support. Kido pia na appreciate sana manze. Any day, anytime my brother. Kwa pamoja sana, si ndio?
Thank you so much. One love.
Cheers man, it's all love.
God bless. Thank you so much. Sawa.
Thank you guys.
I'm talking to one of the most hardworking, top leading female MC right now, most overbooked right now in the country, one of the best. If you have Azeezah, guarantee a hype show, energy vibe kuruka, amazing set, Azeezah Hashim. And recently, by the way, if you don't know, alikaa uni 7 years, lakini finally, akaona degree, Azeezah Messiah.
My G.
Congratulations.
Ah, nikikuonanga tu nasikia poa.
Unasikia?
Nasikia tu poa bana. Agai.
You're looking lovely.
Asante jamani.
Luku nzuri. Hebu tuambie hii luku kwanza.
Huyu ni fundi wangu. Unajua mi I grow with mwenye nilianza naye. So amekuwa ananishonea nguo for our family since tukiwa like mi nikiwa form 4 mpaka sasa hivi.
Walai.
Yuko pale Ngara amegrow kidogo sasa ana duka yake. So yeah, ndo amefanya hivi. Mpaka tuko na Oktoberfest hapa.
Amazing sana.
Kila mtu sasa akiniita kwa event nitakuwa na vaa yako inaitwa A to Z Festival, Silver Kido here. Yeah, so
Sabana. Azeezah, talking about you being the most hardworking, every event, every gig, every show, you have to be there on the set. And today we're here for the official launch of Oktoberfest.
yes.
You'll be leading Oktober Festival. How is it for you?
I think it's such a big deal. Oktoberfest is one of the stages zenye niliandika kwenye vision board yangu. Lazima nikanyage kwenye jukwaa hili and I am so grateful. Hii ni a dream come true. Na wao hata kuniaminia, mimi ninashukuru. Yani it's not me. Nashukuru sana sana sana, and it's going to be a big festival. So tunaenda all around the country. Watu wa Mombasa, watu wa Nairobi. Tunaanza Nairobi on the 4th of October. We'll be coming to Eldoret, then Mombasa, then Kisumu, then Nanyuki. It's going to be an amazing experience. Alafu pia tunakuja penye watu wako. So to all the locals, over 200 clubs all around the country.
Talking about Oktoberfest, Azeezah, what makes Oktoberfest different from different events you've covered?
Yeah. I think it's all about the people. Because when you talk about the premier beer festival in East Africa, ni ya watu. So inaenda pahali ambapo watu wako. Unajua most concerts ni watu mje tulipo, lakini this time we're coming to where you are. We're bringing the sherehe to where you are. So I love it. And of course, the whole essence of how we do culture, how we do music, how we do fashion, every element that makes us East African and of course truly Kenyan. Yeah.
Wow, tutarajie nini basi Azeezah akiingia pale kwenye Oktoberfest? Set nini gani? Tutarajie nini I say?
Ingia tu mruke. Like mkiniona tu mruke. Mwanzo mwisho tunaruka. Tunakuwa na energy. Leo ndo the only Oktoberfest nimevaa high heels. Mkiniona nikiwa mfupi msishtuke. Nyi rukeni tu, yani full on energy. Yeah, na ma surprises here and there, mtajua tu.
Surprise gani kwani?
Eh? Si sasa surprise ndo ushtuke. Surprise toka lini unaambiwa? Kido.
Tarajie unashuka na chopa kwenye stage. Jamani, unakuja na baluni.
Kido. Hapo pesa bado.
Inshallah tunakuombea. Azeezah, recently umekuwa da second home.
Yeah.
Umekuwa pale Benjamin Mkapa.
Yeah.
Ah!
60,000 people. Yani nilikuwa nikana cheesy, by the way. The love in Tanzania is so amazing. Sana sana sana. Unajua ni one thing kupendwa nyumbani kwenu, ni kwenu.
Naam. Naam.
So mimi at least nimepata ile unapendwa nyumbani kwanza, lakini pia kupendwa nje. It's crazy.
Mapenzi ya Bongo ya wanabongo iko vipi jamani?
Ah, wana mapenzi sana sana sana. From the moment nimeingia on stage, because unfortunately because of the program sikuweza kuingia kwa muda wangu, lakini nikaingia during the halftime show, na nilivyoingia tu hivi, the love, the energy was crazy yani. And we'll be doing a lot more na timu yangu Yanga, so mkae mkao wa kula wananchi siku zote.
Wananchi siku zote. Hapatoki mtu.
Ah, jamani, utajua ujue. Yeah.
Na Azeezah, wabongo unawashukuru vipi? Tuongeleshe kidogo wabongo.
Yani mi hata sina, unajua nikiwafikiria sina hata nguvu ya kushukuru. Yani mi I'm just nasema tu asante, asante sana. Mi hata siwezi nikaelewa the kind of love mtu anapata ku experience. Sijai kuona. Kwa hata msanii mi sina nyimbo. Nafika pale ni kuongea tu na kuruka na kukimbia. Hey, yani nyi watu mna mapenzi sana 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 wabongo na nawapenda zaidi. Ni hayo tu yani.
Unawapenda zaidi. Mwaka unakwisha, tulizungumza tukapiga story, ukaomba Mungu akupe neema, akupe afya, na ukasema wakuoi jamani, unazeeka.
Yeah.
Mwaka unakwisha. Wambea wangetaka kufahamu vipi nikaa mkeka ilikuwa watu wakakula biriani?
Hata hiyo mkeka mimi nangojea. Lakini unajua siwezi jioa. Siwezi jioa. Ni nyinyi sasa hamkuji.
Nani wao?
Nyinyi
Posta zipo nasikia.
wapi?
Waarabu wamekuja kutoka Omani,
Subhanallah.
wa Emirati wapo.
Mzee Hashim amepokea hajaniambia. Hizo habari mimi sijazipokea.
Ama mahari iko juu. Mahari yako shilingi ngapi kwanza?
Mimi hata sina mahari. Ni hivyo tu we kuja.
Alete nini bana?
Love, leta love.
Hamwezi kula lavu.
Love tu, love tu.
Ama mwanaume unamtafuta mwanaume aina gani?
Sasa mimi sitafuti. Mimi sitafuti hata kidogo. Msichana atafuti, mwanamume ajilete.
But kuna wale wanatafuta ndio mambo ikuwe rahisi.
Lakini hawakui serious. Like, unajua mtu sometimes, na which is quite unfortunate, mtu anakuangalia tu kama something to tick off their box. Na mimi sina time ya games. Mimi niko focus na job. Hapa tupige kazi nini. So weka unakaa kama ukikuja uko decided kufunga ndoa.
Wewe unataka kustiriwa tu.
Ni ndoa.
Ndoa tu.
Ni ndoa, hakuna kitu kingine.
Ni ndoa tu.
Ni ndoa. Ni ndoa. Nothing else.
Yaani mwanamume ako na nia ya kufunga ndoa.
Khalas. End of story.
Jamani, wapo wapi?
Eh?
Sasa mi pia sijui, unajua mi sijai kuwa kwa kina ndoa before. So watu wa kwa kina ndoa mniambie mnatoaga wapi hao watu wa ndoa?
Ama ukipata fursa uwe mke wa pili.
Ah ah.
Dini inaruhusu mpaka nne.
Eh.
Kuwa wanne hata watatu.
Okay. Okay, but sasa hapo kwa pili hatuwezi tukadate, ni ukuje tu kwa mzee Hashim, wewe na mke wako, mkuje mkiwa wawili, mseme tunamtaka huyu.
Utakubali kuwa mke wa pili?
Wakikuja yeye na mke wake wameshikana mkono, waseme this is who we want.
Wewe uko tayari?
Yeah.
I'm being joined by a singer-songwriter, Zaitun. Good to see you.
Good to see you. Good to see you too.
How's the evening so far?
Beautiful. I love it. Tumelishwa vizuri, tuko sawa. Yes.
Let's talk about the Oktoberfest launch. How is it? What do you like about Oktoberfest launch?
It's the way it has been curated. It's so lovely. It's something here, something new there. You can't be bored. It's just amazing. You find like there, kuna fashion pale, there's music there. I was doing an acoustic set. So it had everything for everyone. Yes.
Everyone.
Yeah.
Best moment?
When I was performing, I love music and I love when music comes from my mouth to bless others.
Yeah.
Yes.
Let's talk about Oktoberfest. Have you ever attended one?
Yes. Actually, this is more or less like a full circle moment because I did Tusker Nexters, nilikuja second place, wangenipa hiyo ya kwanza, unaona? Lakini nikakuja second place. I have proved myself, I have worked hard, na bado sahi niko affiliated na Tusker. So yes, it's the second time as an artist, a fully fledged artist. Yes.
Oktoberfest is coming. Your expectation?
I expect to have fun. I expect, what do I expect? Music. Music and culture. I am heavy on that. And even if you listen to my music, I'm heavy on music and culture. So yeah, that's me tu ndio nataka kuona. Nataka ku-experience Oktoberfest in its totality. Yes.
Music and culture. Talking about music and culture. Where do you feel we're getting it right?
Ati?
Where do you feel we are getting it right?
Hapa. It's everything. Mi nimekwambia hapa inakaa, it's curated. Every single place I look at, there's something different, and there's something different for everyone. So that's what I like about Oktoberfest. It's not just a music festival. It's something to celebrate our culture, our music, our food. I just love how I can see things that I can relate with. Yes.
If someone today is attending Oktoberfest for the first time, talk to that person what to expect, how to get ready for Oktoberfest.
Yes. Unangoja nini kwanza? Tuko edition ya 6 sasa. Unangoja nini? The proof is in the pudding. Tuko ya 6. So yeah, it's a beautiful place to be at. So mkuje Oktoberfest. And also pia it's a whole month, si ndio?
Yeah.
Until kuna the last shows. So yeah, kuna everything for everyone. Literally, it's everything for everyone. Yes.
Now, tell me about the EP, Labor of Love, Zaitun. Everyone is talking about it. How's the reception so far?
It's beautiful. So surreal, man. I have sat with that project for 2 years. Sikuwa najua ningeitoa hata last year. I swear everything was set by last year. But it's just beautiful to see how people wanachukua hii mziki yangu, because I would have chosen to do something like what I did with D&D, which is a beautiful song. But nilichukua another route that is very far from what I did with D&D, because D&D ilikuwa isha prove that it had made hapo ndio standard ilikuwa. But I completely took another different route and I produced a very musical project, and it's something that has a story. Inasema kitu. It's a project about love. It is my labor of love. Nimesumbuka sana kuweza kufanya hii kitu. And another thing, even talking about Oktoberfest, it is because of Tusker and me getting the second place that I was able to do this EP. So it's just a blessing, and napenda sana that people wamependa sana kazi yangu. Yeah.
How do you feel as well when you see people jump into your song, they're singing along, they're doing challenges, much love.
The reception is amazing.
I feel good. I feel affirmed, validated. Because for many years, I have been doing music huku kwa background. Watu wanasema, umekuwa wapi? I've been here for 7 years, even 7+ years. And it's just a beautiful thing to see people appreciate what you have been building for 7 years, because it has not been easy. My sound is very different from other people. It's not very, very different. It's just, it's my sound. No, it's my personality. And if there's something that I really, really love, napenda kukuja kama mimi. I'm as authentic as possible. Yeah, so I just love how imechukuliwa na nimekubalika without even changing anything, without doing this and doing that, kiki pale, kiki huko, like nimekubalika na nimekubalika juu ya mziki.
Talking about love, what is your understanding of love?
Hey, hey, hey. Hiyo kitu si tamu. Yeah. Yes. Mimi usually nasema in my EP it starts with looking for love, inaishia kwa mi nimemalizana na wewe enda. And I feel like kwa hiyo EP yote, wherever place you are in kwa maisha yako kimapenzi, I feel like there's a song for you there. So if I would choose the song that niko ndani sahi,
Yes, I.
niko katikati ya vitu mbili, ni mbele pamoja. Yeah.
Ukiangalia hii Kanaro kuna mapenzi kweli? Kuna true love?
Iko nimependa nikapendeka, wanasema nimerogwa. Yes, iko.
Hii kuachana hii wanasemanga mtaachana tu.
Ni sawa tu, kwani ni nini? Some people are just there for the season. Kama wameenda achana nayo.
Hawezi wacha mtu wako akaenda utampigania bana.
Kwanza leo nimeona video ati mi nimerudia ex wangu na mi ni chopi kwa sababu na nimefind ex. I can't remember ni ya nani, but yeah, iko kuna mapenzi na it's a beautiful thing. Kupendwa ni kitu mzuri. Mi nimependwa and I love it. I love it, but sometimes kuna kuanga na mvutano kidogo and our human feelings haziwezi and our ego, oh God, haziwezi kakuruhusu. But yeah, love is there. Kwani sisi tuko hapa aje? Hata Yesu mwenyewe alisema tupendane. Yeah.
Lakini Nairobi watu wamechoka kufuatia love.
Hapana, mi nitapigania na hiyo kitu hadi kifo. Mtapata wapi content pia?
Ndio wanasema akienda ameenda, wachana na yeye.
Ami naandika, nitaandika album 1, album 2, album 3. Hii yangu ni content.
Yes.
Yes.
So for your understanding of love, sometimes unajua we are human beings, we make mistakes. But kuna watu wana believe wanasema dem akicheat. Wewe unaweza tuambia kwa nini dem cheat?
Wow.
Na dem akianza kucheat jua then, because for us men dem akicheat inakuwa hard kumsamea.
Kwa nini? Wewe unasamehewa, mbona mi usinisamehe?
Why do ladies cheat?
Why do men cheat first?
Nadhani they just do it for leisure.
I don't think so. Me, my mali mi niko na the person that I am. When I'm in a relationship, I'm fully in a relationship. Now the moment ninaanza kufanya ama if anything naanza, it's because I have tried and tried, nimekuambia, nimekuambia umekataa. So ni mentally nimetoka. And then maybe that happens. It's not supposed to happen, honestly. It's not supposed to happen. Watu wanafaa kuachana waende wafanye biashara zao zingine. But I okay.
Yeah. Advice to them then.
It's okay, it's okay. But I think maybe because ana feel ako empty, I feel people, okay, me personally, me, my own personal opinion, anafaa kusamehewa.
Dem akicheat anafaa kusamehewa. Mwanaume anafaa kucheat mara ngapi?
Hakuna mtu anafaa kucheat. Hakuna mtu anafaa kucheat. If you're committed, you're committed. Ama fungueni hiyo kitu. Kila mtu aende mahali anataka kwenda.
Wafungue server.
Wafungue saba. Yeah.
All right.
Yeah.
Now, to your amazing fans, supporters, one word to them.
You are awesome. And the fact that I am getting all this is because you have chosen to choose me. And thank you so much. Mwah.
Thank you so much for your time and support. God bless you, Zaitun. Tupatie ka chorus kidogo basi.
Nimependwa kapendeka, wanasema nimerogwa, sina noma. Ananifaa mimi, ananifaa mimi, ananipea mahaba kwa wingi, hanipimi, ananipea yote, kashaamua kunipenda msimu yote, yeah. Naamini ashapata ubavu wake, na ni mimi hapa banduki, yeah. Tatamu.
Thank you so much. Thank you. Thank you so much.
Asante sana.
God bless you.
Asante sana.
MC Gogo superstar mwenyewe.
All right, welcome back. Niko na one of the baddest. If you're planning a show, tafadhali, kama unapanga onyesho sinema na hauna MC Gogo na Daffy kwenye lineup, jamani, chukua hiyo pesa yako, lipa fees. Ama namna gani, Gogo?
Ni hivyo tu. Mbona unaweka sherehe, unaweka kitu bila sisi? Why?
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 Mbona una risk?
Mbona una risk? Kwani hujui kina nani wanatesa?
Eh?
Hujui?
Consistency, discipline, top of the game. Congratulations, bro. You've done it back to back from January to December. Sherehe ni ile ile, vibe ni ile ile. Na leo officially tuko for the launch of Oktoberfest. How is it, man?
Manze, it's such an honor, it's such a great thing to be here at Oktoberfest. Manze, unajua venye Oktoberfest you weza. This is an annual thing that we always do. So being part of it is such a great feeling. Yeah, man.
Great feeling. Let's talk about Oktoberfest. Do you remember your first time performing at Oktoberfest?
Last year's.
Last year.
Yeah, last year's.
How was it?
Very dope, but you see, nilifanya tuko 2025. I think the 2023 one, I did it, but hiyo sikuwa nimecontractiwa. Nilikuja na DJ Redbone.
Okay.
Alinipatia hiyo platform, and then sasa last year I was officially contracted for Oktoberfest. It was such an amazing, amazing thing to do. Hey, one of the biggest events I've actually done.
Your best highlight in your career?
Highlight manze, audience ya Oktoberfest inakuwaga fire. Ay, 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 ay.
Aje, hebu tuambie.
Bro, energy inakuanga Oktoberfest ni energy ingine u expecting, because you know this is something that wase wamengoja for a whole year. Because tukipiga hiyo Oktoberfest tena tunapiga ingine next year time kaa hii.
Next year.
Manze, wase wanakuanga wamengoja hii kitu, and then you know it has all the people's favorites. Wenye wa Kenya wote. Buda, hiyo ni kitu ya kukosa kweli?
Always amazing sana.
Ah, hiyo inakuwaga hatari sana. Yeah.
Best town, best show, Oktoberfest.
Best town Oktoberfest definitely Nairobi namba uno, lakini sherehe yenye inakuwaga Kisumu, Eldoret inakuwaga hatari sana.
Sherehe gani hiyo unazungumza?
Mombasa pia hatari.
Sherehe gani hiyo?
Mombasa pia ni hatari.
Yule anatazama hii sherehe unazungumzia ni sherehe gani?
Sherehe ya Oktoberfest tu inakuwaga sherehe imepangwa, yani kitu imepangwa vizuri. Imagine uko kwanza, the last one I did I think was in Nanyuki. Tulifanya mimi, DJ Daffy, DJ Grouchy, tulikuwa na Matata pale, tulikuwa na nani mwingine alikuwa pale, Femi One. Bro, that was a massive show. That was a massive, massive show. Yani ni sherehe ile hata siwezi kuexplainia, lazima ukuje.
Lazima ukue.
Lazima ukue.
Hebu niambie, MC Gogo akitoka kejani anaenda show, mindset kwa vipi? Preparation set Daffy anakuwa amepanga vipi?
Bro, nakwambia sisi tunakuwaga si mostly preparation ile tu yenye tuko kejani, mmekaa hivi mnasikia tuna vibe tu. Tuna vibe tu, lakini tukifika kwa audience, maybe if it's a curated show, tunajua oh, okay, hii tutacheza hii. But hizi zingine tunakanga hivi, tunaenda tunasoma audience, tunasema okay, hivi venye hii audience iko, tunaipiga hii design. So kutoka tu kwa nyumba inakuwaga tumetoka, tulikuwa tunasikiza mziki kwa gari pale, tunasikiza mziki polite. Tukifika sasa ndo tuone venye audience iko, tunaamua sasa hapa tunapiga hii design.
Unaamua hapo unapiga hii. Ukiingia kwa show, song gani na introducing Gogo?
Song gani? It depends with the current mood. But kuna time nilikuwa naingia na lazima nichezange kwanza hii ngoma inaitwa Time of My Life ya Nyashinski na Bien. Ay, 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 ay. Inanipatia hiyo motisha. Inanipa hiyo motisha. But sasa this year mostly yenye nimetumia sana kuingia ni ile ya John Cena, ile ya wrestling, ile ya tu, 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 ni hiyo. Ah, ilikuwa hatari sana. Unaingia na energy moja mbaya.
To sign out kawaida song gani?
Kusign out depends with the vibe we've played. Depends with the vibe we played. But kusign out to me, sign out na jina yangu nikiambia watu thank you so much. Hivyo tu, yeah.
Now Gogo, you've done it for a couple of years.
Yeah.
You're still there, gigs uko nazo back to back, show unaenda nje, una come up. Secret ni gani?
Mungu anasaidia.
Mi sitakudanganya. Hii ni kitu yenye hata juzi nimeweka Insta story hapa. Nikasema, let me tell you one thing. There is God and he listens. Mungu anasaidia siku zote. Sikudanganyi.
Kwani maombi yako ni gani jamani?
Boss, naomba tu kama kawaida, labda hata na dhambi kushinda, lakini sasa Mungu bado anasaidia. Ni ile kitu yenye wanasemanga, no matter what, grace na favor haiwezi kafanyiwa anything. So ni grace tu ya God. Mi wallahi siwezi kudanganya ati sijui mimi, cause kuna watu wanoma kunishinda, bro.
Just go.
Ma MC ni wa deadly, lakini Mungu tu ndo anafanya mambo yake, na pia kuweka hard work, kujituma, kwa discipline.
Discipline. Talking about discipline.
Yeah, man.
I know sometimes, unajua you're very professional, I know for sure. But sometimes pale online, stories are being created on blogs. Watu wanaongea vitu mob, watu wanakucriticize. Kuna zile positive criticism na kuna zile ambazo una feel like msana cross borders. But you stay professional. You don't want to mess, you don't want to ruin your brand as well. How do you stay focused, determined, so that usiongee tu karibu brand yako?
Bro, I think one thing that I noticed through all this thing yenye nimekuwa nikipitia, kuna time nimekuwa udu, bro, I think nilikuwa depressed. But one thing nimekuja kunotice, huyo msee mwenye anakuja kuongelea vibaya hapo online, msee mwenye anakuja kuambia, kucomment vitu za upuzi, huyo msee unajua hata labda yeye anapitia vitu zingine hata tu zake, yeye amekaa tu hivi, ako tu na vita zake zinampiga, anakuja na nini, and then if you start putting them in your mind zitakusumbua sana.
Hakuna mavita zake. Yeah.
We sasa umekaa hivi, msee alikuongelea vibaya jana, yeye hata yeye ashasahau alicomment vibaya kwako, and then wewe unaiweka kwa akili, una get? I think kuna time nilikuwa na feel, but nika take social media break, nikasema I need to come back to my true self, nikae tu nijifikirie. Nikajifikiria, nikaona, ah, mbona kitu mtu anafikiria about mimi na ni stress na mimi najijua. Hiyo si ni utu umbwakni tu. Nikasema tupilia mbali, ni sawa.
Haisuru.
Unafikiria hivi, ni sawa, ni sawa.
Ni sawa. Was it the best option to take a social media break?
The best option I ever had, ni the best thing I've ever done, bro, 'cause nili notice mi, unajua hata kitu ilifanyika, best yangu fulani alikuja tu kwangu ile akaona venye niko, akaambia, "Bro, hauko sawa." Kaambia, "Ah, uko sure?" Kaambia, "Eh." Nikapata na rafiki yangu mwingine, ile tu tunaongea, tunapiga story, akaniambia, "Bro, you are not okay." Tena tena kidogo kidogo nikakaa tu, watu wanaanza kuniudhi, nikasema, "Eh, yenyewe uko sawa." Nikajiambia, "Kijana, you are not okay." So hapo tu nikasema the only thing that I need to do, 'cause triggers zangu definitely ni social media. And then the good thing, I think hapo ndo nilinotice pia Mungu aliniekaga nisome psychology for this situation, you see. So nika notice, okay, the one thing I need to do, avoid the triggers. Social media yote toka.
So what was happening behind the scenes? How were you healing up?
Bro, I was just at home.
What were you doing?
Sikuwa natoka. Nimekaa show kwa nyumba.
Show kwa nyumba.
Show kwa nyumba. Literally asubuhi tu asubuhi tena kwa nyumba.
Kama una show, doing what now?
Home. I'm just relaxing 'cause I'm like nili need tu hiyo ku come back to yourself. That's what I needed, man.
Wow. You had to go through this a lot. But we see most of the people pia pale online, they don't take social media break. Kuna watu wanalemewa kabisa, wanasema we, lazima nichukue hii direction. To those people ambao wana criticize wasee, wana create stories, wanakuwa personal life ya wasee, what do you have to tell them?
One thing I can say, I am a friend to too many celebrities in Kenya. I've had a conversation with too many celebrities in Kenya. Na kama kuna kitu yenye hawajai kam kusema hapa mbele ni you see those things that wasee ukuja wanaandikia watu, unatusi tu mtu for no reason, msee haja kufanyia anything, unamtusi for no reason. Bro, hiyo kitu imesakilia mtu mbaya sana. Within time, hata kama we ni OG aje, hata kama we ni gangster design gani, within time that thing will come and mess up your mind. So mi kitu tu yenye naweza waambia wasee, don't, if kama kitu ikubambi, boss, scroll. You are not forced to go and comment on somebody's post. Si una comment kwa nini? Why you commenting negatively on them? Positive criticism is allowed. Ukuja waambie msee, "Eh, manze, hapa naye unatufanyia hivi na hivi." But now ile yenye tu mnakuja mnaanza kutusi wasee, buda, cheki. Hawa wasanii ni binadamu kama nyinyi.
Yeah.
Even Nyashinski said on his song, mimi na go through the same things ka nyinyi pia. So si ati mtu mwenye unaona huko juu ni superhuman. Ni binadamu tu kama wa kawaida. So Angalia venye mna interact na wasee.
Now, Gogo, you're coming back on social media platform. These individuals are still there on the spaces. What are you trying to do? What is the now way to avoid them? Are you still reading the comments? Are you blocking them? What is the option?
I mean, I'm not blocking anyone. Mi kuja tu venye unakuja, mi niko sawa. Hamna shida 'cause sasa, there's no point you're coming to me with a lie. Haunijui. Haunijui kama mtu, haunijui kama binadamu. You don't know me personally. So kublock how many people will you block?
So many.
You'll block so many people. So it's nile tu wewe, just put it in your mind, manze. I know my truth. I know what I do. Wacha nifanye kazi yangu.
Given a chance today to maybe take an action, I must suggest something. What will you do?
I think just forgive them.
Basically?
Yeah, because it's such a bad feeling. But manze mi uka hivi tena nakumbuka mi ni mse mi nimelelewa kwa kanisa, mi ni mse utry tu kumove na hiyo word ya God, bro. So nakaa tu hivi nasema, it's fine. Sasa amenifanyia hivi lakini it's cool.
Well, it's cool.
It's fine.
Let's shift a bit now.
Yeah, man.
Talking about your brand, you've traveled a lot.
Yeah.
The year is coming to an end.
Mungu anasaidia.
Mafans wako wa diaspora wanaangalia angalia hivi waoni calendar, rada.
Boss, nimekuwa Dubai na Qatar 2 weeks ago. Before from November mwisho hapo itakuwa mbaya. Itakuwa mbaya. Ndege ndogo Brussels, ndege kubwa sijui wapi, ndege ndogo wapi, itakuwa mbaya. From November.
Unawaletea sherehe kwa nyumba kwani?
Ah, ni mbaya. Ah, ile itakuwa mbaya. From November, waombe tu nisi change mind. Sababu from November Nairobi tu ni kuingia kuchukua nguo kutoroka. Phew!
Kuonesha caretaker receipt inakwenda.
Unalipa tu caretaker, unamwambia we nimetoka. Woo, unarudi Nairobi, chukua nguo, toka tena.
Nice.
Ni hivyo hivyo.
At the end, what do you want to achieve? What is your goal as you know, Gogo?
I think one thing that I've always wanted to achieve is that just to show people that young people can actually do it. Mi utaka tu hiyo ile msee anakaa hivi anaona, manze kama Gogo alifanya, bro, mi ni msee wa ghetto. Kama Gogo alifanya, watu wanaweza ona mi labda napiga piga tuluku mbili tatu, mtu anaona mi ni babi. Mi ni msee wa ghetto mbaya. Nataka tu msee mwenye ako huko huko down, msee ako ghetto anakaa hivi anaona, ka Gogo alimanage kupita hii, mi naweza. Hiyo boss, hakuna shortcut.
Hakuna shortcut, sio?
Ni Mungu kazi, weka kazi siku zote. Hapo.
Because kuna pressure pale online.
Yeah.
Kuna watu wanataka shortcut. Siku hizi kuna hiyo trend, sijui kama umesikia. Maboys wanataka kuwekwa. Unajua ndio wakuwe rich waishi hiyo lifestyle. Mademu wanataka simu mpya, nani anabuy simu?
Bosi, we fanya kama inakubamba fanya. We fanya tu, lakini there are people who actually use the long cut and it works. Bro, OG tumeona OG from ground. Na OG amemanage, bro. OG ako na the biggest keja itao. Unaona, ni tu manze, just be real to your grind, kila kitu itajipa siku zote.
Yeah, Najib. All right, Gogo, maybe something you want to tell your fans?
Be kind to everyone. That's what's up, and love each other. That's all.
God bless.
Yeah, man. God bless, man.
Thanks for the time. Always nice to see you, man.
Shukran kaka.
Such a vibe.
Always nice.
Flights.
Itakuwa hatari.
Among the best artists we have in East Africa and Africa, huyu msanii Mazeni ametembea, unamwona Dubai kidogo, unamwona sijui wapi wapi. Amazing dad, by the way. Furthermore, a certified father in the industry as well. Welcome to SPM. Mambo vipi?
Niko fiti, fresh barida.
Freshi barida, sio?
Oh, yeah.
Familia iko vipi?
Niko top kabisa.
Kabisa. Amazing. Now, Father, tell me, we are here for the official launch of Oktoberfest 2025. Hebu tuambie, tunatarajia nini?
Kila mtu anajua zin, ukisikia Oktoberfest unajua ni kunoma, yani ni kumaliza. Alafu hii mwaka imekuwa different. Tunaenda kutembea kutembea. Nimesikia fununu kuna moja Kisumu, moja Mombasa, moja Nairobi. Sijui utakuwa wapi. Alafu tutakuja kumaliza manze, hii mwaka inaenda kuwa noma.
What is your understanding of the word Oktoberfest? Unaelewa nini?
Hey. Hey, mi as in, vile najua kwanza kitambo sijui ilikuwa na celebrate your story ya beer, I think. But mi najua tu ni noma.
You know, masherehe. Now, furthermore, among the few artists ambao wameweza kuperform Oktoberfest, hatuwezi kosa jina yako. Mtu akipanga show hawezi kosa Fathermoh. Of course, kuna kuungana duo combination of wewe na Ssaru. But now, tukizungumza na wewe, you managed to perform across all shows Za Oktoberfest. Hebu tuambie experience inakuanga vipi, the best highlights of Oktoberfest?
Oktoberfest uko amazing. Last year, I remember last year tulikuwa tumemaliza na imekuwa one of the biggest performances nishaipiga, na natarajia kwanza ya hii mwaka nimeigojea, mi kwanza nimeigojea kwanzia January. Sasa sijui mafans wanagojea nini, na obviously ukisikia watoto wakipigiwa simu lazima uulize mzazi ako wapi. PG, parental guidance, father lazima kuwe.
Lazima akuwe. So for experience inakuangaje by the way, ukiingia stage upate wasee wanaimba ngoma yako, wasee wana vibe, unaweza kuonesha pia the world who you are as an artist.
Inakuanga amazing. Kwanza I remember last year kuna ngoma sijui ilikuwa ni Kudade, I was performing Kudade. Nilikuwa napiga hivi chorus, like everyone was singing it. Unaweka microphone chini kwanza watu waimbe. Yani ni feeling amazing sana. Na napenda mafans wangu deadly na watokee. Kwanza hii mwaka ni Nyadundo manze.
Let's talk about your performance. Kuna song najua huwezi kosa kuwa nayo pale kwa lineup. Hebu ni take me through song ya kwanza ukiingia kwa stage, ya mwisho, what is the criteria? Ngoma gani waimiss pale kwenye lineup?
Like all my hits bana ziko hapo zote.
Uko na hits kibao, furthermore, more than 30 hits.
Manze, lakini inafikanga time ukipiga zote tena unakaa hapo 2 hours, 3 hours. Sasa nimewachagulia yenyu hapo polite na Nyadundo na Kankari mwaka lazima ikuwe hapo.
Nani kusaidia kuselect ngoma?
Tunafanyanga tuseme na management, lakini sana sana mimi juu najuanga ngoma mi kuwa comfortable kuperform. As in ngoma mafans wanataka kusikia juu kuna time si select hapo after kutoka unasikia mafans wamecomplain sijui hukuimba hii, hukuimba hii. Hiyo tunaenda tunakaa chini tunaziplan.
Na ile situation ambayo unataka kutoka stage, mafans wana demand more, maybe time imeenda, schedule ni tight, kuna other artists online. How do you handle that?
Manze inabidi waelewe juu unajua as in, kwako kama msanii unapendanga sana kuextend, lakini unajua wewe umeitwa na kampuni tuseme yeah, fanya hivi fanya hivi, you'll perform for 1 hour, you do 1 hour, you leave. Pia unajua unataka kuperform now, kuperform tena na tena, so unaona unaweza bamba mafan sana ikuwe yako ya mwisho juu umekosana na WCS, unanipata? Sasa inabidi tu wakuje hiyo ingine.
Siri ni gani mazee? Uko top among the artists ambao wako kila show, uko na hits kila time, mafans wana vibe na ngoma yako, you still be there for your family. Siri ni gani? How do you balance this? Because kama ni huku natupa,
I still always believe ni God. God tu, as in, wallahi.
huko tunamsingizia sana.
Acha nikwambie, the moment I started praying, vitu zilianza tu kuchange. Na pia watoto wanakuja na sahani zao, ya mpate, you know what I'm saying?
Talking about kila mtoto na sahani yake now. Congratulations on being a dad, by the way. It's been a journey. How was it so far?
Imekuwa hard na pia imekuwa amazing. Nashukuru God na mtu alikam poa.
Fatherhood journey iko vipi? What's the best moment so far?
Ai, amazing bro. Kuona mtu, kuona wewe ndo umeleta umse kwa dunia alafu unafaa ku work hard enough kuchunga umse manzi asikose kitu yoyote. Hiyo ndo kitu pia ina drive. Kila siku unaingia studio ukijua kuna school fees hapa 5 years, 3 years to come. Manze.
How do you balance the timing now?
I try hard to balance juu unajua pia ukipata kazi hauwezi kataa. Unaweza kaa siku kaa mbili hujaona mtoi. Unakaa siku mbili hujaona mtoi, alafu ukienda kumuona unasikia uko na job kesho. So utadu?
Lazima utoke utafute.
Alafu
So in between ukienda show, maybe sahii mtu amekaa, kuna vile new connect, maybe ka video call, mna bond kidogo, wana cheer up for the show.
hiyo lazima. Hiyo lazima, hiyo lazima.
So mtoi unasema sahii anajua babake ni msanii.
Zaidi mdogo. Sasa wa sahii ni mdogo, ule wa kwanza bado siwezi sema ndo ana grow grow, ndo anaanza kuongea ongea towards
Ukiona hapo unaona usanii,
nikakora.
anasema nini? Ama anasikiza bites and vibes.
Nitakuja kuwaletea life yake tuko mbele.
Mtamuona.
Of course, kama msanii unajua kuna watu wanasema, "Let me build my career, let me build my brand, let me look for more money to start a family." But at the other side pia wewe uko kwenye family, usha mention mtu yeye anakuja na sahani yake. How is it important for people maybe for now kuingia kwenye marriage mapema, because people have different perception about marriage?
I don't urge people to get children sahi. As in, ni kutough mbaya. Alafu ujuangi what's next uko mbele. So mi na wakingi tuna kwa uwezo wa Mungu. Ni work hard ndio vitu zisiende left.
Of course pia familia inaweza kusongesha ikakuangusha, but pia mtu yeye anakuja na sahani yake, unajua.
Wewe vile tu utaona.
Sana sana wasanii, unajua kupata family mapema bado.
Mi yangu mimi niko venye niko. Msinifuate mimi.
Wasikuwa patia advice wasanii. Sasa father, ndovu unachukua notes saa hii, najua mali yako.
Ah, as a father. Ndio hajawaambia?
Haya.
Ako na watano bana.
Maybe just talk to them as an artist.
Mi hadi mi nilikuwa nafuata advice za Ndovu manze, nilikuwa naona 5 children. Wa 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 wa. Yeye ndo atatuambia.
Furthermore, I know we are about to wind up this conversation now. Let's talk about your music now.
Okay.
We're coming to an end. You've done couples of international shows so far, locally, hits you've done with international artists as well. As the year comes to an end, what is in store for us before we complete this year?
Guy, a lot, a lot. As in, ni pressure mob kwanza sahi for me, because I was supposed to release an album hii mwaka. Hata sijui kama nita release juu I have like 4 videos nafaa ku release this year. I have an album nafaa ku release this year. Yani sijui vile tu mwaka itaenda, lakini expect good stuff from me.
Any bangers before we close the year?
Hii, hiyo ni swali. Zote.
Za kufunga mwaka?
Zote.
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 All right. Lastly, furthermore, talk to your family. Fathermore Junior, Fathermore ule mkubwa na wife, a message to them as well. Because I know for sure hata kama kwa studio kuna ngoma ya familia mwatengenezea sana sana huyu mdogo. Kuna kakitu kake hapo kidogo.
Love you guys.
Ah, kuwa mromantic bana.
Maneno hayo tunaongeanga huko. Ni yetu tukiwa pamoja.
All right, to your fans then.
Manze, thank you for supporting me manze, na muendelee hivyo. Really appreciate your love. Na sitawahi waangusha, na pia nyinyi msiniangushe, muendelee kunisupport.
God bless. Thanks for your time. God bless you. One more, one time, anytime.
Thank you for having me.
All right. I'm being joined by a fashionista, a model, lifestyle, one of the best emerging, leading top content creator we have in the country, Sisine. Have I got it right?
Yeah, you've got it right.
It's Sisine?
Sisine Parmares.
Uh-oh. Umesikia hiyo jina ya mwisho?
Sisine Parmares.
Palmares. Hebu tuambie kwa wale ambao wanakutazama kwa mara ya kwanza, Sisine ni nani?
I am a storyteller, a content creator, and a social media manager.
Wow, amazing. So Sisine, tuambie, what is going down tonight?
So we have the official launch of Tusker Oktoberfest. Nakumbuka last year kulikuwa ni kama watu hawako sure, wajui nini inaendelea. So we are here so that we're able to relay this information to people. Yeah.
Take me through about the previous Oktoberfest and this time. Have you ever attended one before?
Yes.
How was the experience?
It was so good. There are so many artists ina embody the Kenyan culture in true sense kabisa. So I'm really excited to see how this year itakuwa ina roll out. Yeah, last year kulikuwa na like some issues, watu walikuwa na occupy my event, and if you know anything about Tusker, if you know anything about EABL, they always put security first. So anything enye inajaribu ku deter ama kusumbua security, wanachana nayo. So we're hoping that this year a lot of people are gonna adhere to the rules so that kila mtu ajibambe na pia si tukue job.
Hebu tell me about Tusker October experience. October experience. Tell me about Oktoberfest experience.
Unaona kama I can say a lot about last year. So they decided to not just do it in Nairobi, but wapeleke sherehe pia mashinani. So kama enye nili enjoy the most ilikuwa Nyeri. So they took some artists wakawapeleka Nyeri. So hata kama hauko Nairobi, of course Tusker ikunywi Nairobi peke yake. You get to enjoy the beer and you also get to enjoy your favorite artists. Just that.
Talking about Oktoberfest experience, how was Meru for you? Kuna ile utamani kwenda maybe?
Enye nilitaka kwenda last year na sikuenda Mombasa. Oh my God, like you just get to wear your bikinis, your short skirts, your dresses, but I wasn't able to go. Nilienda tu ya Nyeri and it was really cold. But sasa tuone venye ya this year itakuwa. I don't know if they're gonna do the same thing or we're gonna have a Nairobi one. That's why we're here, so that we find out.
Best performance from last year?
Bra, unataka
Niambie, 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 niambie.
it's very hard to choose, but top of my list, Chris Kaiga. Anakwanga tu kwa roho. I think alifanya Juja if I'm not wrong, but Chris Kaiga. So wacha tuone this year nani atamtoa kwa number one. Yeah.
For someone who wants to attend Oktoberfest for the first time, hebu take me through anafaa kujiandaa vipi, to do list, preparation, luku ni gani, I expect nini?
Fun, of course. Kama unataka kukaa vizuri, go with bright colors. Alafu number two, if you know you're gonna be drinking, don't drive. We kuja tu na sherehe yako, kuja na pesa zako za sherehe, alafu you take a cab home, don't drink. And yeah, have fun. That's the three most things zenye naweza ambia watu.
Now, talking about Oktoberfest, I know girlies will want to go, but ile wasiwasi ya, oh, my safety, nitakuwa na nani, niende na boy wangu, mbogi, can they come as a friend, can they come as a family, can they come as a mbogi, couples wanaweza come?
Yeah, unaweza kuja ukiwa hata peke yako kwa sababu itakuwa extremely safe. Hakunaga issues na ABL events. Alafu yes, unaweza kuja na familia lakini usikuja na watoto. Alafu unaweza kuja na mbogi. You know sherehe yubamba, the more the merrier. Yeah.
Now for you, we expect what this Oktoberfest? Tungoje nini? Material imeingia, luku ni gani? Unatuletea nini kwa ground?
Acha nikwambie hiyo, you have to follow me to come see. Siwezi preempt, ndo ende wanunue. Itakuwa ngumu, yeah.
All right, aside from that now, let's talk about what is ongoing in the country. Tumeona peer pressure pale online. Hey, iPhone 17 iko kwa soko. Pressure imefika bado, imedecrease, imeincrease.
Kwangu simu yangu bado ni functional, but kama ingekuwa ina work, most definitely ninge upgrade to the newest one. But yeah, as long as it's working, I don't see a need of changing it. Plus I can't really afford it. Like there's that part.
Baby girl, you can't afford it. How? Girls are affording. Kuna mademu wako tu pale nje na wanatembea na iPhone 17.
And that is good for them. Wao ndo wanajua wanaweza afford. Mimi siwezi buy alafu nibaki na deni. So if I can't afford it, I'm not getting it. It doesn't make sense.
Hata options, lipa polepole, ni aje boy wako anakubuyia. The options there.
Bado unaona kama ningekuwa naitaka ndo unaanzanga kuona hizo options. Lakini because my phone is still working, I have no interest in the options. Unanipata?
Na mtu akitaka kuku upgrade pale smoothly tuka soft upgrade yani.
Na niko tu sawa.
What do you mean? Come on. Unatumia simu gani kwani?
iPhone 15 Pro Max.
Jamani, mbona tusimpige upgrade jamani?
Iko tu sawa. Mtu anataka kunipiga upgrade anione kando, tuongee maneno ya sola, mashamba, unaona? Juu simu nitajinunulia. Hizo vitu zingine.
So tell me ideal, if someone wants to change your life, for example, sahi, unajua most of us ama some of us will want to, unajua, material things, alafu at the end pay inakuwa ni short term, kitu kama hiyo. Na wewe ni mtu ambao an example of hard working in a content creator, you work hard, you provide for yourself, you sustain yourself. Ukiangalia lifestyle ya sahi, watu wanaishi lifestyle pale online, lakini kwa ground.
Kama mtu anataka kuni upgrade, the best thing they can do for me is put me in positions zenye naweza make money. Like if you know nikiketi kwa hii meza kuna conversation yenye itakuwa hard yenye inaweza ni benefit, put me on that table. Feel like that's the best way you can help me.
For those ambao wanataka vitu shortcut, wanataka kuweka pressure, they're finding themselves maybe in a relationship ama in a situation whereby they have no choice just to do certain things to be able to live ama sustain their lifestyle.
Life haikuangi linear. Ningetaka sana kuambia kila mtu ati, oh, wait for the best time, it's gonna come, but everyone's life is different. Venye mimi naamua kuwait iwezi kuwa the same na wewe. Your circumstances might be different. In everything that you do, just make sure you're safe and you're happy.
Ukiangalia lifestyle sasa ya Nairobi, pressure ni mob. I know you have friends ambao they're living a life mwenye pia ukiangalia unasema, "Guy, Mungu wangu, God, ai, maombi haifiki." But sometimes pia you cannot question their lifestyle. At the end pia kila mtu akona choice. But sometimes unaona tena online watu wanakuja kulia because uko kwa relationship, maybe uko kwa relationship ambayo ni toxic, kule mtu anakuprovide everything, amekutoka, unaanza scratch from unajua. Have you ever find yourself in this kind of situations?
No, sijaijipata. Actually, leo, funny enough you mentioned it, there's a girl called Salingila. She's a very good influencer, very good. So alikuwa anaongelelea that Yeye, people expect her because she's married to a white person, hafai kufanya kazi. In as much as you want to have a partner who has a lot of money, find a way to make money for yourself, because kuna hiyo kutokwa, but naje akikufa na kuna kitu yenye ulikuwa umejitengenezea hiyo time yote. So there's two sides to look at. It's okay for you to want a partner who is really moneyed, but at the same time create something for yourself as a fallback plan. Fallback plan yako haiwezi kuwa msee anaweza get sick. Sasa wewe ndio utafaa ku take care of the person, and how will you do that? How will you show up authentically for your partner if you also don't have money? It doesn't make sense.
So the shortcut for someone to maintain lifestyle ni gani? Because someone like you, nikikuangalia, it's very simple. I know you provide for your own ama.
Yeah, kweli.
What is the right way for someone just to admit, akubali sahi niko kwa hii space yangu, with time to grow, because people don't have patience.
Live according to your means, but don't get comfortable na your means. Naona ukijua expenditure yangu per month, kila kitu kikuja pamoja itakuwa 30K, utakuwa unatafuta tu 30K. But ukijiweka kwa position ya 40K na unajua you can only afford 30K, inamaanisha utajituma extra ndo make. So in as much as you're trying to live within your means, do not get comfortable hapo. Just know, okay, my aim is 40K, but naweza jipush kidogo nifike 50, na eventually utaona tu inashinda ikipanda. So live within your means, but don't get comfortable kwa hiyo box yenye umejiweka. Just know this is what is okay, but it's not enough. Yeah.
I'll use it as example. How are you living your means apart from content creation? I know you have bills to pay. You're still in school, I know for that for sure.
Gig economy ni ngumu. Unaona hii kungoja invoice sijui for 30 days, sijui ni exactly 45 days. We are not happy about it, but it's cool. Honestly, ni kutafuta tu kitu ingine yenye inakupea hata kama ni 500 bob per day. Hiyo ni 500 bob yenye haukuwa nayo before. So look for other things other than the thing. Unaona unangoja big money, like unaona, oh my God, hii project itanilipa 100K per video, but hiyo utangoja for 45 days. So between day 1 and 45 unafaa kutafuta kitu yenye inakupea, na usidharau pesa ndogo. Usione like hii job inanipea only 500 bob ama hii job inanipea 10K peke yake, but uki accumulate to jobs tudogo to 10K, it comes to the 100K. So usidharau pesa ndogo. Yeah.
But tell me, how do you secure your future? How do you invest so that at least check ikuja pale ya 120, 200, 600? Highest amount umepata ni ngapi, by the way?
Highest amount nimepata from content creation per video, 120K per video. Yeah.
So how do you balance this? How do you invest back?
I have a very good manager. Na so manager anakuja na lawyer, anakuja na accountant, na anakuja na financial advisor. So whenever you get money or you haven't gotten the money, these three people that they come with ndo wanaku advise on what to do. Kama unataka kuweka kwa MMF, if you want to buy goods, if you want to ubuy nyumba ikuwe Airbnb, exactly, all those things. So me, what my investment is cannot work for another person. It also depends on what your needs are. So get a financial advisor. That's the best financial advice I can give someone. Yeah. Inaweza kaa expensive, unaweza shangaa sana lipa 100K alafu namlipa 30, but hii 30 yenye ungemlipa bado ungekunywa yote ama ungefanya sijui nini yote. So just pay this person and help, acha kusaidia ku align your financial goals. Yeah.
Is this something you've learned from experience, coming from experience?
Not really. Naweza sema tu nimekuwa blessed to have a very, very good manager. So as soon as she got on my team, alikuwa, "Okay, I'm going to help you make money, but at the same time, I'm not going to sit and look at you waste the money. So this is what we're going to do." So naweza sema I didn't have to go through hiyo venye mtu anasemanga ati unapata pesa unatumia vibaya alafu no, I didn't have to get to that.
All right. Thank you so much for your time. Maybe lastly, tukimalizia now, we've seen conversation, people are going for shortcuts. I know you have a beautiful body. Like, unaenda stories za Ozempic. Kuna tumeona pia Shikwekwe juzi amelaunch, Vera amelaunch boobs zake mpya.
Chanel.
Ehe. Sijui kama pressure imekufikia.
Not really. Nimekuwa big all my life since nursery school. So sioni anything yenye mtu anaweza niambia sahi as a 25-year old yenye inaweza fanya nitake kuchange from being a big babe to a small babe. No. I feel like when you're really comfortable in your skin, kuna kitu kingine nimekumbuka. Unaona, if you don't like yourself and you feel like you need to change your looks to like yourself, utaumia kwa sababu liking yourself is internal. It has absolutely nothing to do with how you look. Hiyo ni like a very tiny part. Na sasa utachange aje your brain chemistry? Hakuna Ozempic ya akili, hakuna madawa za sijui nini. So no. Kama ina work for them, that's fine. But if it's working for another person, it doesn't guarantee that it will work for you. Just get something that works for you.
Because alizungumza akasema ameinvest kwa biashara, ni biashara yake, so I think pia ni kuweka stock ikuwe sawa.
Exactly. Yeye imemfanya akuwe happy. I don't have to do the same thing because it won't guarantee your happiness.
So kama it makes Vera happy, let Vera do it. But don't lazimisha Sisinei to now do it. It doesn't make sense.
What do you think about now the society? Because a young girl ameanza shule, ako pale, amemwona maybe ni role model, and I feel like this is the right way for me to do.
Mtu huwezi chagulia mtu role model. Kama huyo mtoto ameamua huyo ndo role model wake, there is nothing much the society can do.
If you were to pick today role models in the society, do you have names in mind?
Yes, my mom number one.
Social media, chana wazazi, in the social space. I can mention to you names, then you tell me if it's a role model or no.
No. Let me think. In what aspect? Like nataka kukua kama yeye kifamilia, nataka kuwa kama yeye kimwili.
Ukiangalia sahi kwenye space tuko sahi, is Vera Sidika a role model?
Yes, she is. She's very industrious.
Huda?
I don't know much about her.
Amber Ray?
I really like the family and like how she disciplines the child. Like unaonanga mtoto akiangusha kitu anasema pole, anasema nini, and that can't come from anyone other than the family unit. So I think she's a very good mom.
Very good.
Yeah.
All right, maybe an advice to the rest who are watching, your family, your fans as well. Where can they find you and support you?
My Instagram, TikTok is __Sisinei. That's Sisinei. Unaweza ni DM, unaweza ni tag. Na eat your fruits, not your friends. That's the best advice.
Atirudia kidogo, unasema nini?
Nasema eat your fruits, not your friends. Your fruits will never disappoint you.
Sharing is caring though.
Yeah, share fruits, not friends.
Kwani Nairobi watu wanashare nini?
Mi sijui, mi hata siishi Nairobi.
Ah, come on. Kwani walikugongea? Kuna mtu alikula fruit yako ama alikula? Kuja. Sisinei, kuja, kuja, kuja. We're just having a conversation. Come on. I know maybe it was...
Unajua unashindanga umeuliza watu maswali. Kuna watu wenye wanakuulizanga maswali.
Yeah, you can ask me.
Sawa, leta.
Let's finish it.
Eh?
Uligongewa?
Nini mayai? I actually love eggs. So 2 to like 3, kienda sana kama mmetoka club, 4 is okay. They do a very good job. Msai kosa kusupport hawa watu.
Thank you so much. What do you want to ask me?
Do you like your job?
Yeah, I do love my job.
What do you like most about your job?
Getting to tell amazing story, inspiring people, educating people. That's what is the most important thing about my job.
You've said you like inspiring people. Have you ever seen like real-time impact of what you do on someone else?
Yes.
What happened?
Maybe it's confidential. Yeah. Because sometimes you don't need to tell what how it, tell the stories to the public. Honestly, my impact comes when I hear stories from people directly from them. I do receive DMs, I do receive calls. Yeah, so I believe I have some few impacts. Maybe kwako?
It's confidential coming from the person who just asked me 100 questions, but it's okay, it's cool.
So, all right. Thank you so much for your time. Hope to see you at Oktoberfest, yeah?
Yes.
All right. Ndovu ni kuu, ndovu ni moja Nairobi, na niko na one and only Ndovu Kuu. Mambo vipi?
Walai, niko fiti sana kido manze.
Amazing bana.
Mi furahia tu sana nikikucheki jo.
Ah, wacha bana. Wewe ndo bosi, unajua
Unajua wewe ndo most hardworking, yani bidii yako bro inani inspire mbaya bro.
hata wewe umetuinspire na mziki, unatuchallenge every day. Happy to see you always, brother. Now tell us, Oktoberfest launch is happening tonight.
For sure.
Expectation plan ni gani?
Hii Oktoba ya 2025 tunasema ni larger than life bro.
What do you mean?
Kubwa kushinda maisha.
Aje.
Yani hii lazima ukam. Lazima ukam.
Talk.
Yani from fashion, food, music. Yani wewe unajua akiwa lie, yeah.
Na Ndovu yuko pale kwenye lineup. Why lie? Ndovu, hebu tell us. Ukiangalia Oktoberfest last year na this year, tuna expect nini different as an artist?
As an artist, new music, new styles of doing it. Na pia ujui tunakuja karibu na wewe.
Kwani unapiga live nini?
Ati nini?
Tunaenda live sio?
Mbona unaharibu kitu poa?
Talking about coming close to you, next to you. Town ni gani na gani?
Yeah. Tuko star mention lakini ni everywhere. Everywhere you're gonna be. Yeah.
Fan wa Ndovu expect nini, atarajie nini? Ajipange vipi?
Tafadhali nakuomba kuja Oktoberfest. Sitakuangusha.
As an artist, getting a chance to perform at Oktoberfest imekusaidia vipi wewe kama brand apart from now monetizing from it?
Platform ya kureach to the fans. There's no bigger platform. Especially inakupea reach kwa ku get to do perform live to your fans.
Hiyo ni platform na feel inapea so many artists that big platform to reach to their fans. Oktoberfest has been there. Mi kwanza yangu nakumbuka 2023 was mad, manze. Was among biggest giants wa East Africa. Unajua? Collaborations pia inasaidia pale wasanii watapatana, kuna mtu atataka kufanya ngoma na Kido, unampiga interview pale anajulikana. Hello.
Can you tell me about the best Oktoberfest performance you had so far?
My highlight was 2023, although nilipasuka msamba. Ile siku nilikuwa na wardrobe malfunction, lakini it was my biggest, like, ilikuwa race course.
Frescos. What happened to your wardrobe?
Ilikuwa crazy. Nilienda kidogo hivi, alafu stylist wangu hakuniambia, nikapasuka msamba hivyo, wakajua ni kuu akiwa lai.
But let's talk about the moment. How did you handle that? How did you control yourself?
Hivyo tu, yani ilini handle.
Uliendelea na show ama uli step back?
Iliendelea na show, beshte yangu hapo akanifunga leso nikamaliza shughuli.
How was it, bana?
Ilikuwa noma, ilikuwa noma. Lakini yo, the love, the authenticity, you feel it raw and real. Yani uko una connect na.
No fans?
Yeah.
Talking about your performance, do you have the best town you've performed, you've delivered? Au mafans wakuona wanakupatianga energy na vibe, hutaki hata kutoka show?
Niko on the fence. Mombasa wanakuwaga bad. Eldoret wanakuwaga crazy. Na Nairobi pia.
Nairobi? Ah, nice. Talking about these three towns, hebu tupatie set yao, lineup yao ni gani?
So,
Kuna ile unaingia nao kwa stage, kuna ile unatoka nao kwa stage. Na criteria ni gani?
usiharibu kitu poa. Kujeni Oktoberfest.
Ama watuandikie pale kwenye comment wanataka perform gani na gani? Watuambie.
Kujeni Oktoberfest. Na hapo ndawapetia, we tulia.
But kuna ile ngoma moja haiwezi miss, ni gani hiyo? Kwa set.
Of course, prrr, wapi Tusker? Of course Ndovu Kuu haiwezi kosa. But kuna vitu very important, very recent, very new.
Very new. All right, as we wind up this conversation, let's talk to the society, my boys pale mtaani. Sometimes pia mavijana kidogo wana lose it kidogo. Tumeona pressure, economy iko sawa, vitu ziko sawa, vijana wanaingia kwenye drug abuse, nini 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 nini. Maybe what do you have to say about mavijana just to make sure mafans wako pia wanakaa poa, wanakaa fiti despite what is happening in the country?
My genuine concern is the mental health. People should communicate their problems, and not finding a way to vent out. Ama kuificha, kuicover abuse of drugs, of which is leading many youths kwa in bad places. Also, people have crazy addictions, like, kuna vitu mingi sana zina bring wase out of alignment to their goal. Now, this is what I would tell you. Everybody goes through tough moments, yani. Kila mtu anapitia times mbaya. We stay strong, we believe, because we tumekuwa at a low moment and we know what it is to be down and always have the hope that this too shall pass. Unajua, for the maboys hapo na madem pia, usidhani uko peke yako, because that's what gets people in a dark place. Unaanza kubelieve ni wewe pekee unapitia hizi ngori. Everybody goes through that, be it heartbreaks, be it loss of partners, loss of financial capabilities. Ongea, interact na watu. There's better ways to solve it. Na maybe when you interact with people, unaongea, wanasemaga problem shared is half solved.
Yes.
Saa ingine nikiona ngori zangu nasikia, pia we Pamela alikutoka. Siwezi enda kujimada. Unajua?
That's very true.
So it gives you maboys sana sana manze, wacheni hiyo toxic masculinity. Speak to each other. Real people though. Tafuta wase real around you. Ongeeni mjue venye, 'cause bro, it's not worth it. Don't take your life. Do not. Yani situations you kuwa na zina, hata COVID ilitupata kama dunia mzima hatujui. Na tukaipitia, hata kama ilituumiza, tulipitia na tuka come up stronger. So for me, motivating you, time ni ngori nini, economies, lakini usi give up bro. Usi give up sis. It's gonna get better for sure.
That's for sure. That's very true. Because pia sometimes artists go through a lot.
Yeah.
Usipokosa show, Usipotoa ngoma isiperform poa, usipopata hit pia inakuweka kwa hiyo kona. How do you handle that as an artist? How do you encourage artists to handle that situation?
Unaongea pia 'cause sio hit song pekee as an artist zinakutengenezea ngoma. Ukikaa na watu utajua how your craft can help you in different, what niche market can you tap into. It's all about talking with people who have gone through what you've gone through or know better. Yeah.
What normally drives artists to find themselves in those situations? The depression, frustration.
Social media.
Aje.
Si unajua social media, hey, uko na time.
Yeah.
Especially ka Instagram, the model is instant gratification. That's why ukipost kitu unafeelingi kushinda ukirudi kuona ni nani ame like. It's not by chance, ni science imecreatiwa na kupea hiyo dopamine kick. So people want to look good. People don't want to work hard to achieve their goals. They want to look as if they're achieving their goals. It's a shortcut. So why should I work for my, kama mimi nimeambiwa nafaa nikate weight, mbona nisiende gym ni work on my weight na naweza kupostiwa nikiwa nimesweat? It's a shortcut. So it's making people take shortcuts. And life ni journey, bro. Life ni journey. Ku make it ni time, itakuchukua hata 10 years. But unaweza enda upige picha hapa nje na gari kali, ushow wasee na watu wakupende, ulive up to hiyo lie. So kila mtu anaishi akilive up to kitu haiko. Unaona? But realness ni, yeah, nilikuwa na work ya hii project ime come through after 5 years. That's how life is out here. And kujenga brand pia. Hata usanii, ngoma ikirich, umetoa ngoma umetoka kwa hit song urudi kwa ngoma ingine ipate hata 200,000 views ama 50,000 views. It doesn't mean that umeanguka kama msanii. No, there's algorithms, there's marketing involved, there's many factors, but it's easier to kuja kujidestroy, especially if you're holding on to an image of yourself that you're trying to live up to. But if you're real, ukiwa real tu na yourself and your fans, I don't think most of hizo pressures utakuwa nazo, because msanii ni binadamu kama wewe. Hey, ana figure out Kenya ataenda kula, watoi wake watakula nini. As much as unapendwa huku nje, you should be, don't let the fame pia ingie sana in your mind. But
Oh, fame inasumbua wasanii sana.
hey,
Wewe ulihandle aje fame? Najua saa hiyo ilikuwa ni overbooked, mashow, macalls zinaingia, unaweka post hivi, likes kibao, stories zinauza.
I mean, si ni kuelewa this is ni gift. Ni kuelewa for mimi, ni kuelewa sio mimi. Ni it's a God given gift. Saa ingine napataga nataka kuwa na kiburi, naanza kubeef na wasanii wengine, hakuna kama mimi, unajua. Hizo pia mi nimefanya, nimepitia. Although I'm not, kuna times I was feeling like in studio, yo, hakuna kama mimi, unajua. But in collaboration is where you realize, oh, huyu msanii amenifunza kitu fulani, huyu producer amenifunza kitu fulani. Nilikaa na Kido akanieleza kuhusu even personal financing. Because you don't know it all starting out. Just because you're famous, you don't know it all. Unaweza kuwa you are a very famous artist with very bad financial handling. You need msanii kuambia, hey, pia mimi nimefanya, nimefungua busy, nimepoteza, handle pesa yako hivi. You can be a very famous person but poor in holding relationships. You need somebody atakuadvise. So kuwa hiyo open minded. We jua lane yako. Mimi nimegiftiwa na mziki, hiyo ni kitu najua. But si ati najua kila kitu. Exactly. Sijui healthy living, ni advice. Nitafanya nini, ndondokea nini?
That's why you have a team.
Exactly, you understand? It's all about toka kwa akili yako. Kila mtu ni gifted. We are all bodies in one part that work together to bring this beautiful thing we call life.
But tell me your strength then as an artist. Wewe ni kupata ganji, una invest mbio mbio pale, ma land buying, ma savings, ama unaweka kwa equipment, ama ni luku na lifestyle?
Also, investment ni poa, but mimi pia investment out of fear is bad. Unaweza kuwa unalipia shamba haijai increase value na unalipia loan ya shamba. Juu uliambiwa msanii usifikishe hii miaka bila shamba. Hey, it's not that the best thing ni Bien aliniambia, reinvest back in your craft. It's so fearful, but reinvest back in your craft. Juu mziki sahii kuna vitu kama marketing.
Utapata Kolo Blue hapa kuitisha 1 million.
Akifanya challenge 10 seconds.
10 seconds a dance hivi hapo kwa tao, unajua. So it's all about reinvesting in your craft. And hizo vitu si pia mimi sikuwa najua, unaona? Nimekaa na watu wananiambia, "Yo, actually do this," unapata pesa, unajua bro ni hivyo, unaanza kufungua biashara hata i break even. Unajua? Juu unaogopa tu kupoteza ido.
Wewe ushaipoteza doma nini wewe?
Hujai life, bro.
Sawa. Maybe as we wind up this conversation, is it true wasanii huharibu pesa ama sherehe na watoto na pombe mihadarati na wasanii inawaangushanga sana?
Sio kila mtu, but kuna mtu, kuna hizo cases for sure. Yeah, kuna hizo cases for sure. And it's so sad because the problem ninakwambia ni watu wakiona mtu amekuwa famous, they think this person has figured it out. Anaweza kuwa gift yake pekee ndio imemweka hapo, but mse ajui financial handling. Pia mi nimekuwa victim of some things. I didn't know how to handle my money. I didn't know whatever, unajua. Ni hivyo, tusione msanii like a god. Nah, it's just a gifted individual like you are. Unajua? And be sympathetic more than, let's not stop destroying people. Kuwa sympathetic and be intelligent vile una handle mtu. You could be of help to them instead of destroying them. Ukiona mtu anapitia bad nini, trying to show them the right way. Akishindwa sasa achia mtu mwingine, but lakini it's always like exactly because you're not famous, you're like wewe unafaa kuwa una nah.
Okay, lastly, to your fans wanatarajia project, waambie kitu.
Akiwa Lai album, my first ever album. Najua imekawia, najua.
December?
Ah ah.
Shukran sana Ndovu.
Shukran.
All the best. Thanks for your time, brother. Tuko na one of the baddest certified most hardworking international artist. Yani huyu msanii ametembea, name them. Ni town moja tu hajaenda na ni North America, USA, and I believe so you'll do it very soon. Tipsy Gee, welcome to SPM, welcome to Sauti TV. Tuko hapa for Oktoberfest launch. Hebu tuambie kama msanii kwa hapa kwanza ina uzito gani?
Nasikia poa mazee, ni blessing mazee. Hizi ni vitu tumekuwa tukiombea, tumekuwa tukiaspire from kitambo kuwork na the biggest company in Kenya mazee, na kwa mara ingine Oktoberfest we are coming mazee.
Naam.
Yeah.
We are coming. Kwa mara ingine this time, hebu tuambie ukicompare Oktoberfest ya last year na this year, what is in store for us as an artist? Umepanga nini?
As an artist I think niko na naweza sema kwanza nisha improve my way of performance. Last year ilibamba, tulipiga Quiver mazee na ilikuwa mbaya sana Quiver headquarters. This year nasikia tuko Mombasa pale Big Tree mazee, so wase wa turn up. Performance imeimprove, madoba tumeongeza mazee, na tuko na many many artists wenye tunabeba as surprises mazee. Yeah.
Experience yako ni vipi? How's the feeling as an artist to be involved, to get a chance to go perform to your fans, to share your experience mbele ya dunia? How is it important?
Wacha niseme kwanza nasikia niko blessed, niko favored mazee, juu unajua si kila msanii amewezanga kuwork na EABL. EABL wanakuwaga very choosy with their artists. So kujiona hapa hivi na si mara ya kwanza, si mara ya pili mazee, nasikia niko blessed, nasikia nikaa nafanya kazi poa na sajana ni favor mazee. Yeah.
Hebu tuambie, let's talk about your performance. Last year ilikuwaje? Show ilibamba sana, ilikuwa wapi?
Last year nilipiga Quiver headquarters hii hapa Thika Road mazee, na ilikuwa mbaya mazee, wasee waliturn up, tulipiga celebration moja mbaya. Nimepost pale Instagram, unaweza enda cheki mazee. Performance za Tipsy Gee kama kawaida mazee inakuwaga top notch, 10 out of 10, so unajua.
Kwa yule angetaka kwenda show yako for the first time, hebu mprepare tu psychologically, ajiandae for what?
Mazee, kama tu ukisikia poa mazee, come ready to get tipsy mazee, come ready to kusikia fit. Unajua shika madoba mazee, sisi tunapiganga zote zote, pia tuna support wasanii wenzangu wote. Utasikia nimeguza doba ya Douglas, ya Spoiler, Godi tena. Juu sisi wote ni family unajua. Juu ya kupata chance ya kufika hapo, mimi namrepresent kama msanii mwenzake hivyo tu.
Tipsy, now this time utuandalia nini?
Kwa hiyo Oktoberfest inakaa mazee, performance moja hatari. Nataka nikuje nifanye msanii wangu fulani na surprise hapo na muexpose hiyo area ya Mombasa juu hajafika huko before. So watu wa prepare for kwanza surprise artist mnoma sana, akona the biggest song last year na performance ingine tu deadly, na probably nitakuwa nimerelease doba mpya inakaa mazee. Nitakuwa nakaa kui launch huko.
Now unakam kulaunch huko. Now mwaka inakam, doba inakam, kuna kitu kingine inakam on top.
Mambo zinakaa, I think hii mwaka bado nafaa kupiga tour moja ya mwisho pale Europe. I think nafaa kuingia Germany, nafaa kuingia Ireland, nafaa kuingia Norway I think.
Next year tuingie US na mambo kama hizo.
Siri ni gani mazee? Karibu namaliza dunia mazee. Wapi hujaenda North Korea tu na US?
North Korea peke yake na US wazee, lakini inshallah itafika hiyo time. Unajua tunazipiga tu dogo dogo, but wacha niseme ni mboka tu tunaekelea mazee na maombi kwa wingi, unajua. Na vurugu mingi tunasahau sahau kidogo, unaona.
Hii vurugu unaongelea vurugu za industry, vurugu gani?
Si unajua tu watu wangu mazee, big shout out kwa wasanii wenye wanapenda kutaja Tipsy Gee for the sake of clouting, lakini nawapenda sana, mimi ni fan wenyu. Lakini naweza advice tu hii mambo ya vurugu mingi mingi tusare, tupige tu mboka mazee. Nashinda ukiniongelelea Tipsy Gee, oh, Tipsy Gee, oh, ati yo umeshika plaque yako last week na mimi nilishika yangu kitambo, right? Sawa, mimi nakucelebrate lakini si nimeshika yangu pia, unaona? Mimi pia niko na wins zangu zenye huja attain, so come slow my G.
Tipsy, wewe ni mtu mwenye haupendi kwa kwenye blog sana, hupendi kwa controversial. Nadhani wewe ni smart when it comes to investment. Nadhani uko the right team, you always make sure vitu zinaenda sawa.
Yeah.
Au mavijana ambao maybe of course kwangu mimi naona kama ni mafans wako but they are in denial.
Mbaya, mbaya.
Na hii historia unajua mtu anatukanana, clout chasing, watu wana throw shades kila mahali. Does it help the industry ama ina
In a way inaweza tusaidia if at all tuko na the right mindset ya kupiga hiyo shughuli. Unajua saa ingine ku hate on each other na kupigana pigana kwa controversial kidogo, if at all you are a smart person inaweza kusaidia, but ukiifanya tu for the sake of hating, unajua kuna msichana hate ile legit ati Tipsy Gee ako na hizi views, so acha ni hate tu. Unafona hate, unaona kuwa creative at the same time. Jio ndo mpaka yetu kukuwa creative. No matter una hate ama una love, kuwa creative about it, make sure itakubenefit in a way. Usi hate tu for the sake of hating. Yeah.
Hebu niambie, wase wana hate for real, like for real, kuna wase wana kuhate wewe Tipsy Gee. Are they hating your views?
Mbaya.
Are they hating your success? Are they hating your brand? Are they hating your money? Ama wana hate dem yako?
Mimi nafeelaje? Wase wananichukulianga kama competition, na sijuangi kwa nini. Mimi huwaga napiga tu shughuli yangu polite maze. Mimi sishindanage na msee. Mimi nasemanga mimi hushindana na Tipsy Gee wa jana, wa leo akuwe perfect. Lakini wase wananionanga kama competition. Kuna huyu msanii, huyu backbencher maze, yeye ndo ako na views mingi sana hapa Kenya saa hii. Lakini sijui mbona ananiona kama threat bado. Na mimi si hata sifikii views zake saa hii. Yeye ndo ako kwa hype saa hii, lakini bado ananiona kama threat. Huyu mwingine mzazi tena naye anakuja kuniongelelea juzi, sijui hata nimeshikana na nani. Wazee achana na mimi, mimi napiga tu shughuli yangu pole pole, sina mambo na nyinyi. Msinione kama threat, I'm not competing with no one. Kila mtu namfurahia venye yako mazee, backbencher, big shout out kwa madoba zako venye zinawabeba. Tulikuwa hapo na tutarudi hapo. I promise you.
Hebu tuambie hii story yote, hii beef yote, hii controversial kwa pale online ilitokea wapi?
Ilitokea wapi? Mimi niliendanga nikaomba Toxic collab. Legit, legit. Alisema sikumuomba lakini niko na receipts. Nilimuomba collab akaniambia adai kunipea collab. Nikamwambia ni sawa. So nikifanya interview fulani nikaulizwa hiyo swali na nikasema yenyewe ukweli alininyima collab. Juu hiyo time alienda gadi kwa mtandao akasema hataki kupatia wasanii wa Kenya collab. So mimi nikaibongea. But sijui mbona na wasanii wengi waliongelelea hiyo story, yangu ndo ilimguza sana. Ama sijui anataka nimpe collab. Mimi naweza kupea collab my bro. Mi I don't hate.
Is it about collabo ama is it that pia wewe uko pale kwenye peak, uko kwenye game, ama ni kiburi, mtu anataka kuonyesha tu statement, ama wanafanya intentional tu just kwa pale kwenye blogs?
Mi na feel wanatumianga jina yangu tu kukua pale juu, unajua. Yeah, I'm great at that. So kama itawa benefit mazee, endeleeni kutaja Tipsy Gee kwa shughuli zenyu.
Na uko open, uko willing kufanya collabo na Toxic, ama anaogopa utamuosha, ama ni wewe unaogopa utaoshwa?
Kuoshana hata si shida, si ati natambua huyo kijana sana, lakini mi naweza taka kupiga collab na yeye at one point. Ile siku atasikia amerudi rudi chini kidogo, anaweza hitaji nimsaidie na maviews. Aniambie mimi nitamuokolea waje.
Unakuja rudi chini ndio umsaidie kamba.
Na mimi namuokolea, mimi nasemaga as long as Kenyan music iko pale juu, mimi nasikia poa. So for now unanibamba, unaiweka pale juu, but ukirudi chini utaki usaidizi, I'm willing to help you bro.
Wase wanaringa wataki kupea se collabo, wanaona uko pale juu. Sometimes pia of course unaweza kuwa pale juu, hujui kama uko pale juu ama timu yako ama fame kidogo imekubeba away, utawaambia nini?
Aya, ngwambie usiwahi define msanii na numbers. Usiwahi define msanii na numbers. Numbers ni poa, si ati ni mbaya. But imaanishi since wewe ndo unapata the bigger numbers sahi ati wewe ndo mnoma Kenya, unaona? Kuna wasanii wengi wa deadly kukuliko, kuna kina BN, kuna kina Nyashinski na wametulia area zao na views zao kidogo. So wewe views zako kidogo zenye kila msanii ashapitia hiyo line, unataka kutuonesha wewe ndo mnoma sana, unaona? But haina mambo, tunasemaga wacha kila mtu alearn na experience yake. Yeah.
Ni stay too humble the secret.
Stay humble mazee, piga shughuli, furahia, omba Mungu na shikana na wasee, hata kama si Tipsy Gee, shikana na wasee.
Wakupiga ama?
Ah, wafanye kazi tu, wafanye mboka. Mazee.
As we wind up this conversation, investment in life ni kitu poa sana.
Investment.
Najua msanii sahii anapiga hesabu ya 17 pale iko naye kwa mkono, luku nini nini. Maybe our upcoming artists ambao pia wanakaa wanapata mashow sahii. How do they need to make sure that wakiinvest on invest back kwa craft yao na pia wana secure future yao, ndio pale kwenye blogs tusione tena wakiteseka wakianza kupanic?
Ah, si ati nini. Mazee, wasee wanafaa najua mziki kwanza ni kazi official, ni kazi unaweza tegemea na maisha yako yote. Unaweza piga mziki strictly na uishi poa, but ni poa kukuwa wise na venye unatumia do yako. Unafaa una invest on yourself as an artist. Kitu ya kwanza, luku kwa msanii ni investment. Kwa vida zako kuwekelea do ni investment. Project yako kutumia studio poa, maproducer wa deadly ni investment mazee. Msanii pia kagari ni investment, unajua vitu kama hizo. Msanii yani you better yourself, hiyo ndo investment. But story ya kufurahisha mbogi madem dem pale nje nini nini, hizo ndo unasari tu, yeah.
Sio ndio form unasema?
Inabamba once in a while, sisi wote ni human, but remember wewe ndo goal, wewe ndo key, unafaa ukuwe wewe ndo number one. Jishughulikie kwanza before ushughulikie wengine.
All right, Tipsy, thanks for your time. Maybe kwa mafans wako before the year comes to an end, tuambie nini?
Mazee, mimi nawapenda sana Tipsy Gee, still Tipsy mazee, Mr Black Chocolate. Mambo zinakaa mingi, album bado inakaa. Tuko na doba mbichi na kama hapo na Watendawili na Fathermoh dropping as soon as possible mazee. Very soon by the kidomi nataka hata kuchange ka genre kidogo. Nataka kupiga genre ingine tofauti kiasi.
Haya.
So watu wa stay ready mazee. Mambo zinaenda, ai, ni mbaya.
Surprise? Kwani unataka kufanya nini? Nini hatujasikia, Tipsy?
Ni kitu mbaya, mimi najua mimi nakoga msem versatile, naweza ingia mugithi, naweza ingia bongo, naweza ingia mapiano, yani zangu zangu tu. So stay ready for anything. But tuna change ka genre kidogo.
All right. Thank you so much. Thanks for your support always. God bless you. Wish you all the best, brother.
Blessing, blessing.
Umesikia lyrically. Ukishuka tu kamia kamba.
Niite, niite nitakusaidia maiji.
Thank you so much.
Niko expressway kitu pasmia, nikikaribia karao ndo nakanyagia gia. DJ Shafik, firimbi melia, sini masaa ya bia, masaa imekaribia. Yeah.
Masani ya bia masaa.
Sani ya bia.
For those that are watching for the first time, hebu ambie ni nani, uzito iko wapi?
I go by the name Mbithi, aka the Kamba Boy. Natoka place fulani huko Ukambani, but Nairobi tumekaa kutafuta ganji. Yeah.
Tumekuja ganji turudi.
Turudi mtaani.
I like it. Mbithi, big up mazee. Congratulations. Being the only artist for the anthem, for the Oktoberfest anthem. How is it? How was the feeling? How did it work out for you?
Man, it's a privilege, first of all, as a creative. Second, each track, I made this track last year. This track dropped last year, around October, just before October. Yeah. And I remember in between now and last year, I had manifested. Nilikuwa nimejiambia, each track was after I created the track, ilikuwa inaanza, ilianza kufeel ka product. And get, ilianza kufeel ka product. And I was like, God, I manifest that come next year, I'll be able to, even if hata kani could get two show, but God had like bigger and better ideas. And I get, so I am grateful that I've been selected and get, it's a huge privilege just to have my song as the anthem for Oktoberfest. Yeah.
It's official.
Yeah.
It's an anthem song.
Yeah.
How is it, man?
It's amazing, man. It's humbling. I'm grateful.
You're very grateful.
I'm grateful. God is the greatest.
God is the greatest. Now, talking about opportunities ambayo imekupatia. For now, we are here live at the Oktoberfest launch, getting an opportunity as well to be among the artists that will be performing at the Oktoberfest. How is it for you?
It's work. It's work. As artists, we're always wishing to have opportunities like this. And get uweze kuitwa show ama uko na ume build networks na say zenye zinafanya uweze ku get jobs ka hizi na get. So mi kwangu naona niko mjengo. Niko mjengo.
Kila mtu ako mjengo, lakini hii mjengo yako ni tofauti.
Yeah. Yeah.
What do we expect now?
A lot. I've always been releasing music, but for the people who don't know me, go and check out my music. I'm releasing more music. I'm working on an album. I'll announce dates soon. Yeah, so much is happening with Kamba Boy. Yeah, so many good things to look forward to. Yeah.
Talking about Oktoberfest, town gani Kamba Boy angetaka kufika kwanza? Sijui ni Masaku ama ni wapi kwanza?
Ningependa kuperform Machakos na Mombasa.
Mombasa.
Yeah.
Why two?
Sija perform Machakos, sija perform Mombasa. Mombasa nilizaliwa huko, nikalelewa huko for like 2 years and then nikakam Nairobi. So I'd love to perform there. Machakos, mi ni Kamba boy, get. And with platforms like this, ningependa kushow wasanii wenzangu pia, wasanii wa Machakos, and get like how it is, and also just get to have fun on that area because tumezoea kuperform Nairobi sana, na get. So kuperform tu outside Nairobi, it's amazing.
For the first time mtu anataka kuja Oktoberfest, ameona pale lineup ya Kamba Boy ako pale mbele. Hebu mwambie aprepare aje mentally, psychologically, kama ni luku, energy, ajipange vipi?
We kuwa na ganji, kuwa tu na ganji kiasi, pake kidogo, prepare yourself, kuwa na drip poa, carry your ID and remember to drink responsibly. You'll have an amazing Oktoberfest.
An amazing Oktoberfest.
Yeah.
Finally, talking about Oktoberfest, we mwenyewe kama msanii, hebu tuambie unajiandaje before October ianze?
For October ianze, mi usually niko studio most of the times. So mi kujiandaa ni more kujiandaa mentally na physically mostly.
Physically.
Yeah. Physically ni ta work out and get takula fiti, being mindful of what you're eating and what you're consuming pia, and creating most times. Most of the time, yeah.
All right, to our amazing viewers, wakupate wapi, wakusupport vipi na wa stay locked wapi?
Man, keep listening to Kenyan music first of all. And get so kama unasikiza mziki ya Kenya, big shout out to you. Mi naitwa Mbithi, follow me on Instagram as Mbithi Gram, Twitter Mbithi_Kambaboy, Facebook Mbithi Gram.
Hivyo. To your fans, one word to them.
Yeah. I love you. Thank you for believing. So many good things in store for you. So yeah, keep believing.
Thank you, brother. I wish you all the best.
Yeah.
Can't wait to see you on stage.
Yeah. I'm grateful, man.
All right?
I can't wait to see you again, my brother.
Anytime, brother. God bless you, maze.
Bless, man. God bless you, man.
One love.
Yeah.
Thanks for your time.
Bless.